Tukisema wema wa Mungu tunamaanisha kile ambacho Mungu anachokifanya kwa mwanadamu ambacho hakitokani na jitihada, sio katika matendo ya yule mwanadamu, sio katika nguvu wala jitihada za mwanadamu, bali zinatokana na huruma na upendo na rehema za Mungu. Ndiyo inaitwa wema wa Mungu. Ili Mungu aweze kumponya mtu, ili Mungu aweze kumtoa mtu katika makandamizo na maangamizo, ili Mungu aweze kumwongeza, aweze kumnyanyua, kumtendea mtu jambo fulani, haitokani na namna yule mtu anavyowaza sana au anavyojibidisha. Bidii ipo sawa, jitihada za kibinadamu zipo, lakini pasipokuwa na ule wema wa Mungu au huruma, rehema, upendo wa Mungu, mwanadamu hawezi kufanya chochote kile hapa chini ya jua. Ni huruma za Mungu, ni upendo wa Mungu, ni wema wa Mungu unayetufanya sisi kuwa hai. Uhai tulionao ni zawadi tosha ya kutuwezesha au ni mtaji tosha wa kutuwezesha kufanya chochote kile hapa chini ya jua. Haitokani na elimu tulionayo na maarifa mengi na wingi wa falsafa, bali inatokana na sisi wanadamu kujua tu kwamba Mungu ni mwema ndani ya maisha yetu. Ndipo tunaweza kupokea uponyaji, tunaweza tukapokea mpenyo, tunaweza kupokea uhuru, kufunguliwa kwenye maisha yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mliponywa. Anazungumza kwa mateso ya Kristo Yesu pale Calvary miaka 2000 iliyopita. Kwa kupigwa kwake Kristo Yesu, mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo tuliponywa. Ikimaanisha kazi ya msalaba ndiyo chanzo cha nguvu ya uponyaji, ndiyo chanzo cha nguvu ya wokovu, ndiyo chanzo cha nguvu ya masamaha. Kazi kamilifu ya kidhabihu, kazi ya msalaba Yesu Kristo aliifanya miaka 2000 iliyopita. Uponyaji unapotokea kwa mtu sasa hivi, sio kwamba sasa hivi ndio tumeomba uponyaji ukatokea, sio kwamba unafanyika sasa hivi, tayari ulishafanyika miaka mingapi? 2000 iliyopita. Tunapotangaza na kuamini wema wa Mungu, kile alichokifanya miaka 2000 iliyopita, tunairuhusu ile nguvu ya uponyaji, ile nguvu ya masamaha iliyofanyika miaka 2000 iliyopita iwe dhahiri sasa hivi kwa kuikiri na kwa kutangaza. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tuliponywa, sisi tumeponywa. Kuna mtu anaweza akajiuliza, wema wa Mungu ni kwa sababu Kristo alikuja na akautoa mwili wake na kutoa, akajitoa dhabihu kwa ajili yetu, ndio maana tukapata ondoleo la dhambi, masamaha, tukapata uponyaji. Je, wale walioishi kabla ya Yesu Kristo kuja katika mwili, katika Agano la Kale, wali experience, walipata uzoefu wa wema wa Mungu? Tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, mlishasoma tayari Kutoka sura ya 15, tumeona kuanzia mstari wa 23. Mstari wa 23, walifika sehemu wana wa Israeli baada ya kutoka Misri, walifika sehemu inaitwa Mara. Hiyo sehemu, maji ya hiyo sehemu yalikuwa ni machungu. Biblia inasema walipoonja ile maji ya Mara kuona machungu, wakaanza kumlalamikia Musa, umetutoa huko Misri kwa kunywa maji matamu, umetuleta hapa, angalia maji machungu hapa Mara. Walipomlalamikia Musa, Mungu akampa maelekezo Musa, akamwambia chukua hicho kijiti kiweke ndani ya hayo maji. Musa alipochonga kile kijiti akiweka ndani ya maji, maji yalikuwa matamu, wakanywa. Mstari wa 26 Kutoka 16 15 anasema hivi, anasema Mungu akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Rehema na neema za Mungu zilikuwepo tokea hata Agano la Kale. Hawa wana wa Israeli, Mungu anawaambia yale maradhi niliyotia kwa wana wa Misri, wana wa Farao, sitayatia kwenu mtakaponisikia kwa bidii na kuyafanya yote ambayo nawaelekeza mbele yenu. Maradhi, magonjwa na udhaifu hautakuwa sehemu ya maisha yenu. Kwa lugha rahisi, wale wote wanaoamini na kulisikia neno la Mungu na kuamini katika kazi ya kidhabihu ya Yesu Kristo, ni dhahiri kabisa maradhi hayawezi yakadhihirika kwenye maisha yao. Hata kama yakitokea hayawezi yakawaua. Udhaifu utatokea, lakini yuko Mungu anayeponya, anayemtoa mtu katika udhaifu, anayemtoa mtu katika kifungo na makandamizo na kumweka huru. Yoyote anayeamini katika sauti ya Mungu. Hatupasi kuwa na hofu wala mashaka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu mkombozi wetu Kristo yu hai. Katika uhai aliyoutoa na kuutoa, kama alivyokuwa hai sasa hivi leo, yeye ni jana, leo, kesho na hata milele. Na yoyote mwenye udhaifu na maradhi akitangaza na kiamini kazi ya msalaba, uhai wa Kristo unafanyika kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema wa Mungu ulikuwepo tokea Agano la Kale. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, nalituma neno langu lipate kufanyaje? Nalituma neno langu lipate kufanyaje? Kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Mungu akitaka kufanya jambo huwa analituma neno lake, iwe ni kuwaokoa watu dhidi ya vifungo na makandamizo, iwe ni kuponya ugonjwa au maradhi fulani. Mungu huwa analituma neno lake, huwa anazungumza, huwa anasema. Kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 tunamwona yule askari, yule akida wa Kirumi alipomwambia kwamba kuna mjakazi wangu kule nyumbani, Bwana Yesu, nahitaji uponyaji juu yake. Yesu akataka kwenda kwenye gari, kwenye nyumba ya yule askari. Yule askari akamwambia, hata mimi ni askari wa damu na nyama. Kuna namna nikitoa oda kwa watu walioko chini yangu wanafuata. Wewe tamka tu neno, hauna haja kwenda ndani yangu. Yesu akalituma neno lake likamfikia yule ambaye alikuwa nyumbani kwa yule askari, yule akida. Na Biblia inasema yule mfanyakazi aliponywa muda ule ule Yesu Kristo alipotangaza uponyaji. Mungu hulituma neno lake. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Hata kama mtu yuko Marekani, yupo Uingereza, yupo Asia, kokote alipo, iwe manyumbani, iwe hospitalini, una uwezo wa kusimama ukiongozwa na Roho Mtakatifu katika uwepo wa Mungu na kutangaza uponyaji juu ya ndugu na jamaa na marafiki, na neno lile lile ambalo Kristo aliyotangaza kwa yule mjakazi wa yule akida askari likamponya, ndio naweza likamponya mtu leo sasa hivi kwa imani. Kuna wakati ambapo Mungu alimwambia Nabii Isaya, nenda nyumbani kwa Hezekia, nenda kamwambia atengeneze mambo nyumbani kwake, kwa sababu mauti umemkaribia, atakufa muda si mrefu. Biblia inaambia Hezekia, Nabii Isaya alipopeleka kwa mfalme Hezekia ule ujumbe, akatoka akawa anarudi. Akiwa njiani, mfalme Hezekia alipiga magoti, akaugeukia ukuta, akasema na Bwana kwamba Bwana, angalia yale aliyokufanyia. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5. Nabii Isaya akiwa njiani kupeleka kurudi baada ya kupeleka ujumbe kwa mfalme Hezekia, Mungu anasema naye kwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Analituma neno lake kwa nabii Isaya, anamwambia nenda karudi kwa mfalme Hezekia, mwambie hatakufa tena, nimemuongezea miaka 15. Mungu akitaka kumkomboa mtu, kufanya jambo kwa maisha ya mtu, iwe ni uponyaji au kumweka huru, huwaga lazima azungumze. Namna gani anazungumza inatofautiana. Anaweza kazungumza na mshirika mwenzako, anaweza kazungumza na mtume na nabii, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti. Mungu anaweza kazungumza hata na mtu asiyekuwa na imani katika Kristo, asiyeamini katika Kristo Yesu. Anaweza kalifanya jiwe likazungumza kwa niaba yako. Nikisema jiwe namaanisha moyo ulio mgumu, moyo usioamini. Anaweza kutumia hata watu wasioamini ambao ni mfano wa jiwe.
Akakupa habari zako ambazo Mungu anataka usikie, ili neno hilo ukilisikia itakuwa ni uponyaji kwako. Leo hii Mungu hafanyi chochote kile mpaka ajifunue, mpaka azungumze. Anaweza akatumia namna ya ndoto, akatumia namna ya maono, aidha ni maono ambayo ni trance au maono yaliyo wazi, open vision. Anaweza akatumia njia yoyote, sauti ya upole ya ndani. Anaweza akatumia hata njia ya matukio. Anaweza kutumia watumishi wake, watu ambao wameibeba roho wake ndani yake, akawatumia kukufikishia habari. Lile neno unalolisikia ndio linakupa uponyaji, aidha ni wa akili, wa nafsi, wa moyo au wa nini, au wa mwili. Mungu hafanyi chochote kile, lazima ajifunue kupitia neno lake, lazima sauti yake isikike.